Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Zuchu bwana kuposti video kwenye Snapchat yake akifurahi na kuenjoy na familia yake. Hii ilikuwa ni siku ya jana usiku. Zuchu alikuwa akifurahi na kuenjoy na familia yake, akicheza, akiimba na kufurahi na mama yake pamoja na familia na nini. Unaona bwana, sasa watu wanasema Zuchu ni kama analazimisha furaha, ana stress, anaimba kwa kujilazimisha tu, lakini moyoni mwake anaumia, anaumia vibaya sana. Watu wanasema eti tunaijua sauti ya mtu anayetaka kulia. Anasema watu wanasema hata mimi aishawahi kunikuta nikawa nalazimisha furaha, kwa namuelewa Zuchu. Lakini wengine wanasema Zuchu uko sawa na wala hata alazimishi furaha kama ambavyo watu wanasema. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja ameongea lake. Huyu anasema kwamba anasema nimekuja kugundua wanawake wengi Instagram wanamtaka Diamond, ni vile tu hawana namna. Hasa cha kumnanga binti wa watu ni kitu gani hapo? Kwani kuachika yeye ndo atakuwa wa kwanza? Anasema tupoe wanawake wenzangu. Huyu anasema kwamba tafuta pesa wewe, tafuta pesa wewe upate mwanaume mwenye sura na umbo zuri. Anasema labda wanawake maskini. Phew. Huyu ana maana gani huyu? Kwamba mwanaume mwenye sura na umbo zuri. Okay. Huyu anasema ukisikia ile macho yanacheka moyoni nalia ndo hii sasa. Ukisikia ile macho yanacheka moyoni nalia ndo hii sasa. Huyu anasema Zuchu ni mmoja tu. Huyu anasema kwamba nyungu zina mwisho, madawa yanawachanganya kweli, waganga wapya wako kazini, wa zamani kwisha habari yao. Huyu hapa anasema Zuchu bwana kwenye mapenzi alikuwa anatumia dawa, sasa dawa zimeisha nguvu, waganga wapya wameingia kazini, wa zamani kwisha habari yao. Huyu anasema wivu na kusumbua wewe. Kwa huyu anasema kwa akili yako unaona wameachana. Anasema haya, weka bando la kutosha, maana yajayo anafurahisha. Huyu anasema kuachwa kubaya, akutegemea yule ndio Diamond kutoka Kigoma. Anasema kwamba Kigoma hatoki fala, hapo roho inamuuma. Mama Dangote yuko Tarime, kalitamani kawepo kenyewe, maana kalizoea safari kama hizo. Huyu anasema ana mimba kubwa, hebu acheni wivu. Ana mimba kubwa ndio maana hatokitoki. Huyu anasema Zuchu anajigamba vile alichanganya madawa kwa Mondi, ndio hizo. Kaimba zake huko. Anasema Zuchu no wonder Diamond Platnumz anakupiga matukio mshamba wewe. Huyu anasema alhamdulillah, bora hivyo yaishe dazu na kurudi, na akirudi kutoka Tarime, mchumu mpaka achanganyikiwe, mpe mambo hajawahi pewa. Anasema mtoto tumboni asikie jasho la baba na mama. Huyu anasema kapo yangu pendwa kabisa. So huyu hapa anasema Zuchu uko sawa na huenda tayari wale yale wameshamaliza. Kwa hivyo anamwomba Diamond akitoka Tarime Zuchu amkisi na ampe mambo hajawahi pewa. Anasema stress ni mbaya sana, unaweza cheka mdomoni kumbe moyoni unatokwa na damu. Ugua kimya kimya Zuchu, tunakuelewa tu. Huyu anasema kuna muda stress zinamfanya hivyo, kwamba kuna muda stress ndo zinamfanya awe hivyo, ili kuonesha watu kuwa yupo sawa. Pia ukute hawajaachana, na siku hizi kuachana ni kawaida tu mbona. So yeah, huyu hapa anasema kuna muda stress ndo zinamfanya mtu anakuwa hivyo, baimba na nini.
Kuonekana yuko sawa lakini kumbe hayuko sawa. Huyu anasema nani kamwimbia? Nani kamwimbia? Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba nasemaje? Sauti ya mtu anayekaribia kulia tunaijua. Huyu anasema anatia aibu. Anatia aibu. Analeta uhindi. Dem jau sana huyu. Huyu anasema kwamba atajua mwenyewe. Huyu akaja akasema analazimisha furaha. Hata mimi haishawahi kunikuta hayo. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema ukisikia ile kuwa macho yanacheka moyoni analia, ndo hii. Amerudia comment huyu by the way. Huyu hapa anasema tunaijua sauti ya mtu anayekaribia kulia, tunaijua sauti ya mtu anayekaribia kulia. Kwa hiyo hapo Zuchu anakaribia kulia jamani, kweli.
Mama Coco. Aya, Coco mama Coco.
Hapa mbona mimi simuone jamani huko kwenye kukaribia kulia?
Yamemrudia.
Simuoni kabisa.
Mwana
Haya bwana, so watu wanasema eti
acheza ndogo.
Anakaribia kulia.
Kachanganya mada.
Sasa huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema atajua mwenyewe. Huyu anasema kwamba wote wanaosema Zuchu ana wanyari, mnataka Simba mtu kwamba wote wanaosema Zuchu ana wanyari, anasema wanamtaka Simba, mtu asiangalie juu na chini, mtu asiimbe kufata upepo, wanaona wameimbiwa wao kama mafala vile. Yeye anasema yani ni majinga kweli kweli. Kumbe walikuwa wanamtamani, wanamtamania kimoyomoyo. Hapo wana maana gani hawa? Kwamba wote wanaosema Zuchu anawanyari, wanamtaka Simba, mtu asiangalie juu na chini, mtu asiimbe kufata upepo, wanaona wameimbiwa wao. Huyu anasema yani ni majinga. Okay. So hapa anasema kwamba nailazimisha furaha, hata mimi ilishawahi kunikuta hiyo. So watu wanasema Zuchu anailazimisha furaha. Zuchu anailazimisha furaha. Huyu anasema kwamba huyo hajawahi kupigwa matukio. Anasema kwamba huyo hajawahi kupigwa matukio. Anasema sisi wote ndoa zetu zina migogoro.